Dada, nakuona mnyonge sana. Najua kinachokusumbua ni mapenzi. Sasa achana na huyo mwanaume, atakutesa sana kwa sababu hakupendi.
Wewe ni nani? Na umejuaje? Alafu naniambia hivyo wewe kama nani?
Utanijua tu, ila kwa sasa bado mapema sana. Ila muda ukifika utanijua tu mimi ni nani.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Mimi naitwa Makoba. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Maya.
Ah, jina lako zuri sana kama wewe jinsi ulivyo. Maana ni msichana mrembo sana. Ila naomba nisamehe sana kukusimamisha hapa na kupoteza muda wako. Ila kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Naomba niazime masikio yako pamoja na macho yako. Nilivyokuona tu pale, nilitokea sana kukupenda. Yaani namaanisha nahitaji kuwa na wewe katika mahusiano.
Hapana, mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Kwa nini Maya? Mpaka nimekusimamisha hapa, maana yake namaanisha, yaani namaanisha moyo wangu umevutiwa kuwa na wewe. Naamini kabisa wewe ndio mke bora kwangu. Ndio maana nikaamua nikusimamishe niweze kukuambia ukweli uliokuwa katika moyo wangu. Naomba basi unisikilize basi.
Nipe muda nikufikirie.
Basi sawa. Unaweza kunipa namba ya simu?
Usijali, nitakutafuta mimi mwenyewe.
Basi sawa.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh. Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua.
Mwanangu Mo, Na nimekutana na pisi ya kwenda. Ile pisi nahisi kama malaika. Sijakutana na mtoto mzuri kama yule. Yaani alinishawishi ghafla, nikajikuta nimetokea kumpenda. Yaani mwanangu, nimependa. Tena nimekuwa chizi kabisa wa mapenzi mwanangu.
Makoba, wewe unapotea rafiki yangu. Tena unachanganyikiwa. Yaani tumetoka kutoa barua hivi karibuni tu hapa. Sasa hivi tena unaanza kusema mara kuna mwanamke unampenda, umepagawa, unampa sifa zote. Kama sio kupagawa kitu gani namna hii? Mwanamke mzuri Selina, mtoto watu ukimwangalia, ni mtoto ambaye ana sifa ya kuwa mke jamani. Eh? Alafu leo unaanza kuongea tena masuala ya mwanamke mwingine uliokutana naye, unanihadisia utumbo mtupu. Mwanangu kweli?
Sikia nikwambie Mungu, wewe mwenyewe unajua mimi Selina simpendi. Ila sister tu ananilazimisha. Ndio maana kajitolea kila barua su nini, afu mimi sina habari wala nini. Mwanamke ninampenda ni yule peke yake. Selina hayupo katika moyo wangu wala katika akili yangu wala simfikirii katika fikra zangu.
Mimi najua huo ni umalaya tu. Hakuna lingine aina lolote lililokuwa tofauti zaidi ya umalaya ambao unao saizi unaosambaza sambaza hapa. Yaani vitu ambavyo unavyovizungumza havipo kabisa akilini. Namna hiyo hata dadako akisikia vitu unavyovizungumza anaweza kweli kukuchukulia una akili timamu kweli. Na kati yeye mwenyewe fika anakuchukulia kwamba amepata kaka yake ambaye kidogo ana utimamu wa akili. Lakini unavyovizungumza hapa naona kabisa hakuna kitu. Impossible kabisa, yani eh? Una akili gani wewe rafiki yangu? Ah!
Sikiza nikwambie mama, hakuna mtu anaweza kunichagulia njia ya kupita. Mimi ndo najua njia gani sahihi niweze kupita. Na njia sahihi ya kupita nimeiona kabisa, yule mwanamke ndio anaweza kuwa mke bora kwangu, kwa sababu yupo ndani ya moyo wangu, kagusa mtima wangu. Hata nikimwangalia tu hivi naona kabisa pale nimepata mwanamke, lakini sio Selina. Selina yupo kabisa katika moyo wangu na simuhesabii. Si umeelewa vizuri? Na mtu anaweza kubadilisha matokeo. Nachokipanga mimi basi nimepanga. Na pia sister hawezi kuniongoza kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mzima na akili zangu timamu, na pia najitambua, najua, na pia najua nini maana ya mapenzi, najua nini maana ya kupenda. Si umeelewa mwanangu? Kwa hiyo kilichobaki wewe subiria tu, mtoto nioe yule ndio mwanamke sahihi kwangu. Si umeelewa mwanangu? Mimi mwanangu nimekuja tu kusalimia hapa, nije kukupa jambo jipya, au unasemaje? Basi fresh.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu.
Wifi, kusema kweli mimi simuelewi kabisa mdogo wako Makoba. Yaani kabadilika sana. Naweza nikampigia simu asipokee, namtumia message hajibu. Nashindwa kuelewa tatizo nini. Nabaki najiuliza maswali moyoni. Naomba nisaidie wifi.
Yaani Makoba ndo anataka kuumiza watu vichwa. Kwa nini anafanya kama hivi? Mbona hafanani na mambo unayoniambia? Ina maana kashafikia hatua ya kukudharau kiasi hicho? Sasa wewe sikiliza. Wewe usiwe na wasiwasi kwa sababu yule Makoba, yaani mimi niseme kama mwanangu, yule mdogo wangu, na nimemlea mwenyewe na hawezi kufanya kitu chochote bila mimi. Kwa hiyo kama kaamua kufanya hivyo, umekuja kuniambia umefanya vizuri. Mimi nitamuita Makoba nimuulize ana shida gani au ana tatizo gani mpaka anafanya vituko kama hivyo. Kwa hiyo usilie wala usisononeke wala usikasirike. Umefanya vizuri kuja kuniambia. Subiri, mimi nitaongea naye alafu nitakupa jibu.
Sawa wifi, naomba nisaidie kwa sababu sijamkosea chochote.
Sawa. Pole sana ifi yangu. Pole sana. Sisi wote tuko pamoja na wewe. Nashangaa sana mimi leo kusikia yeye amebadilika eti hawasiliani na wewe. Yaani nashangaa, naona ajabu kubwa sana kwangu. Lakini wifi, nitalifanyia kazi, usiwe na wasiwasi.
Sawa wifi, nashukuru. Mimi naenda.
Ah, haya wifi. Yaani mdogo wangu ana akili kweli? Hivi mwanamke kama yule anamwachaje jamani, eh? Anawezaje kumwacha mwanamke mzuri kama yule? Mdogo wangu kweli zero jamani. Yaani mtoto sijui kaanza lini tabia hiyo.
Bwana dada yangu kilichonileta hapa ni kuhusiana na rafiki yangu Makoba. Maana dada yake Makoba ndo dada yangu mimi. Makoba ujumbe alioniambia pale nyumbani kwangu kiukweli sijawafiki kabisa. Makoba mimi anakuja anaanza kunihadisia kuhusiana na story fupi ya mpenzi wake alompata saizi. Sifa kibao anaanza kumsifia na msifia sana yani. Mimi kiukweli kitu kimeniuma, na kati mimi najua fika kwamba tumetoa barua hivi karibuni ili Makoba yule aoe, na mwanamke uliomchagulia wewe ni Selina, ndio mwanamke mstaarabu kabisa, tena mwanamke mwenye sifa ya kuolewa. Lakini leo hii hayo yote kakaidi. Anamtaka, anakuja pale anaanza kumsifia kabisa, katulia. Yaani nimempata mwanamke mzuri sana. Mwanamke hivi hivi. Mimi bwana hili swala sijaliafiki, nikasema hapa ngoja niende kwa dada yake kwanza. Niende nikamwambie, maana yake dada yake Makoba ndio dada yangu mimi. Yaani maumivu utakayopata wewe ndio nitakayopata mimi. Yule rafiki yangu kama ndugu yangu ma. Si unaelewa dadangu?
Kwa hiyo si kazi yote tuliofanya si hatuna akili. Pesa zote nilotoa kwa ajili yeye apate mke mzuri aoe, anaona sisi yaani sisi hatujamfaa wala hajatuelewa kabisa. Kwa nini anafanya hivi Makoba?
Yaani ndio maana nimesikitika sana. Nikasema ili swala ngoja nimfikishie dada yake kwanza. Ili anaweza kakaa naye chini na akamkanya akaelewa yule Makoba.
Sasa wewe unaona anataka kunichezea akili. Sasa sikiliza mdogo wangu nikwambie. We mwache. Mimi nitamuita, nitaongea naye. Haiwezekani yeye afanye kama hivi. Sisi tunapanga letu wote moja amuoe Selina. Yeye anabadilika afu sisi hatuambii. Niachie mimi mdogo wangu. Mimi nitaongea naye.
Basi sawa, lakini nimesikitika sana. Yaani imeniuma sana.
Kila siku.
Ngoja niende kwanza.
Haya mdogo wangu, karibu tena. Hawezi kukaa eti anaamua tu, anajifanyia mwenyewe tu. Anajifanyaje mwenyewe sasa? Ndo anafanya nini? Kwa hiyo sisi akina nani? Na kwa nini hakutuambia? Hivyo mdogo wangu, una akili wewe kweli kichwani mwako? Mbona mimi nashindwa kukuelewa? Eh? Unaniweka kwenye utata kwa tabia zako unazozifanya. Yaani nashindwa hata kukuelewa. Saizi wewe ushakuwa mtu mzima. Lakini mbona sielewi mwenendo wako unaokwenda? Tumekaa tumejadili uoe. Eh? Tumepata mchumba, nimeshakutafutia, nimeshatoa posa, tayari tunamhudumia huduma kibao tumeshapeleka kwao. Lakini we yani hata sikuelewi. Uwasiliani na mwenzio. Ndo kwanza unaanza kutafuta mchumba mwingine, mambo yako hayaeleweki, hatukuelewi. Kwani una shida gani wewe? Una akili kweli wewe?
Dada, mimi nakwambia tu ukweli. Mimi Selina simpendi na hayupo kabisa katika moyo wangu wala katika akili yangu. Hata fikra zangu hayupo. Ulikuwa unaniforce tu. Lakini mimi simpendi Selina.
Kwa hiyo siku zote kwa nini hukusema kama Selina umpendi? Yaani leo ndo unaniambia maneno kama mimi, unaniambia maneno kama hayo wewe? Yaani mimi unaniambia kabisa wewe Selina umpendi. Ujisikii vibaya. Sasa sikiliza nikwambie. Selina unampenda, hujampenda, umempenda, utamuoa. Kwa sababu mimi nimeshaamua na nimeshachagua. Nikisema nimesema. Umetaka utamuoa, ukutaka utamuoa. Upo? Huwezi kunipotezesha mimi muda kiasi hicho wewe. Yaani mimi nikakutafutia mchumba, nikakutolea barua, nikaanza kuhudumia, hujasema chochote. Eti leo unasema eti Selina hujampenda na mwanamke wako. Una akili wewe kweli wewe? Unafikiria kweli wewe kichwani mwako wewe? Eh? Kama ulikuwa unataka kusema hivyo wewe mchumba, kwa nini hukumpata tangia mwanzo? Mbona ukusema tangia zamani tunapanga? Kila kitu unakubali afu sasa unakuja unatugeuka sisi. Kwa hiyo unataka sisi tuonekaneje? Muone kwanza. Yaani umekaa kama mzigo vile.
Dada, mimi nakuheshimu sana na sihitaji nivunje heshima yako. Na pia mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Najua zuri, najua baya. Mimi sio mtoto tena. Kwa hiyo usinichagulie njia ya kupita. Mimi ndio nachagua njia ya kupita iliyokuwa sahihi.
Nimepata mwanamke. Yule mwanamke ndio yupo katika moyo wangu, lakini sio Selina. Ni hilo tu dada.
Kwa hiyo umekuwa sasa, si ndio? Umekuwa sasa, wewe umegeuka dada, mimi ndo mdogo, si ndio? Wewe unaweza kuvunja kauli yangu mimi wewe? Yaani mimi naongea neno afu unapanga. Wewe unaweza kunipangia mimi wewe? Mimi uniwezi na utonipangia. Nitakachokisema mimi ndo kitakachokuwa. Kama hujui sasa mimi ndo nakwambia.
Mimi nakuambia ukweli, sitaki nikuvunjie heshima. Selina simpendi, simtaki na hayupo katika moyo wangu. Kwa hiyo sitaji kugombana na wewe kwa sababu ya Selina. Yule ni mwanamke tu, afu ni mpita njia. Asije akasababisha mimi ndio tukagombana kwa sababu yake na kuheshimu kwa sababu umenilea. Mama, baba walifariki muda, waliniacha kwenye mikono yako. Kwa hiyo sitaji kuvunjia heshima. Naomba swala la Selina lifute na sitaki kugombana na wewe.
Mjinga kweli wewe, muone kwanza. Wewe unajitambua kweli wewe? Eti Selina utamuoa. Selina utamuoa. Selina utamuoa, usijidanganye bure. Acha kuota saizi mchana. Unaloambiwa usikii. Mimi ndo dada yako na lazima umuoe Selina. Ngoja tuone mimi na wewe nani atashinda. Mwewe.
Wewe umewezaje kuingia ndani kwangu wakati mlango mimi nimefunga?
Usiniogope. Nilikwambia nitakutafuta. Sasa nimekuja kukupa jibu lako. Mimi nipo tayari kuwa na wewe. Ila kupasa kujua kuwa mimi sio binadamu wa kawaida. Je, utakuwa tayari kuwa na mimi?
Mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi nilijua ni binadamu wa kawaida, ndio maana mimi nilikutongoza, lakini kumbe wewe sio binadamu wa kawaida. Siwezi kuwa na wewe jini.
Sawa, nitakupa muda kujifikiria. Ila nikija nataka jibu langu sahihi.
Momo, najua wewe ni rafiki yake Makoba, tena rafiki wa karibu sana. Kusema ukweli, nampenda sana Makoba. Ninavyoongea namaanisha kutoka moyoni mwangu. Lakini cha kushangaza, Makoba hanipendi, ananichukia. Hataki hata kuniona mbele ya macho yake. Nashindwa kujua sababu ni nini, Momo.
Aisee. Shemeji pole sana kwanza. Ila ngoja leo nikwambie ukweli shemeji yangu. Makoba kuna mwanamke anampenda. Tena anampenda sana. Na hata hivyo huyo mwanamke mimi sijawahi kumuona. Lakini ashawahi kuniambia kwamba kuna mwanamke anampenda. Na ndo anayemchanganya mpaka anakuwa vile. Yule sio akili yake vile Makoba. Si umenielewa hapo?
Sawa, nimekuelewa.
Lakini kaa uchunguze kwanza. Baadaye utapata jibu najua.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa shemeji yangu.
Mpenzi wangu wewe.
Umefuata nini kwangu?
Sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kufuata jibu langu. Je, upo tayari?
Hapana, mimi sipo tayari. Nilikwambia siwezi kuwa na wewe. Mimi nilijua binadamu wa kawaida, ndio maana mimi nikakutongoza, lakini kumbe wewe sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe jini. Kwa mimi msimamo wangu ni ule ule, siwezi kubadilisha. Naomba nisamehe kwa hilo.
Utakuwa na mimi tu kwa sababu ulinitongoza mwenyewe. Kwa hiyo utake usitake, utakuwa na mimi tu.
Rafiki yake Makoba leo kaniambia kweli kuwa Makoba ana mwanamke mwingine, na ndio maana nikimpigia simu zangu apokei, nikimtumia message ajibu. Kwa hiyo amepata mwanamke mwingine na sijajua mimi tumegombana, hatujagombana. Kwa nini ananifanyia hivyo wifi? Nimeumia sana.
Usiwe na wasiwasi wifi yangu. Tulia. Tulia, mimi sitaki nikuone wewe unalia. Wala sitaki nikuone uko na huzuni. Mimi Makoba nitaongea naye na hili nitalifuatilia mpaka nitaliweka sawa. Uko na mimi wifi, nilishakwambia tangu mwanzo. Nitalifuatilia swala lako, usiwe na wasiwasi wifi yangu. Tulia, mimi nipo wifi yako na nilikwambia mimi niko pamoja na wewe. Tulia.
Sawa, maanake bora ningekuwa nimemkosea nikajua, lakini kuliko hivyo anavyonifanyia.
Wewe hivi niachie mimi, mimi nitalifanyia kazi na tutapata mwafaka. Usiwe na wasiwasi wifi yangu. Tulia. Shusha pressure, tulia wifi.
Sawa, asante.
Haya wifi yangu.
Kwa nini ni jini mahaba? Mbona unakuwa king'ang'anizi? Si nimekuambia sikutaki wewe. Au unataka roho yangu? Basi niue.
Alikuja yule mwanamke wako ambaye usiompenda.
Umejuaje?
Najua kila kitu kwa sababu mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo utake usitake, utakuwa na mimi tu kwa sababu nimeshakupenda.
Wifi, nimeenda nyumbani kwa mdogo wako Makoba. Siamini nilichokikuta. Nimekuta viatu vya mwanamke mlangoni kwake. Navyoongea dakika hii yupo na mwanamke ndani kwake.
Nimejaribu kugonga mlango wala afungui. Sema kweli wifi inaniuma sana. Hivi ni kwa nini mdogo wako ananifanyia hivyo?
Nyamaza kwanza wifi yangu. Hivi unasema kweli umemkuta wewe?
Wifi, mimi nina uhakika. Nimeviona viatu vya mwanamke hapo mlangoni.
Ah. Hivi Makoba anatufanya si hatuna akili eh? Kwa hiyo yeye ndo anajifanya yeye ndo mwanaume wa kuamua anachokitaka yeye. Ina maana mpaka anadiriki kumfikisha mwanamke nyumbani kwake anakoishi. Kumbe amekusudia. Mimi nimejua masiala. Kumbe amekusudia. Sasa wifi nyamaza. Nilishakwambia mimi niko pamoja na wewe. Yaani wifi tuko pamoja. Mimi hilo swala nitalifuatilia. Usiwe na wasiwasi. Ila huyu Makoba huyu ngoja kwanza. Unavoniona hapa namfuata huko huko. Mimi siwezi kunyamaza kwa vitu kama hivi anavyovifanya. Wacha nimfuatilie. Nyamaza wifi yangu. Usilie, sitaki kukuona unalia tena.
Nakusikiza dada.
Yaani umekaa kabisa eti dada na kusikiliza. Hivyo una akili gani wewe? Eh? Nakuuliza wewe una akili gani? Muone kwanza. Umo ndani kuna nani? Kuna nani humo ndani? Nakuuliza humo ndani kuna nani?
Dada, kwani umeniona ya nani humu ndani? Si umeniona niko peke yangu?
Kwa hiyo mimi unanigeuza mtoto mdogo, si ndio? Kwa hiyo wewe ndo mkubwa, mimi tena ndo mdogo wako. Unanifanya mimi sina akili eh? Hiyo tabia yako kufanya watu hawana akili ukome. Tena ndo nakwambia. Tabia yako hiyo ukome tena na uiache kabisa. Humo ndani kuna mtu. Ndani kuna mwanamke yupo humo. Ila mimi unanifanya kama vile sijui. Mimi najua kila kitu kwa taarifa yako.
Dada, nilikuelekeza mara kwanza na nikwambia sitaki nikuvunjie heshima. Wewe ni dada yangu wa pekee, ndio ulinilea mimi. Lakini inaonekana dada unashindwa kunisikiliza na unaendelea kunikomandi. Kwani unalazimisha? Yaani unalazimisha kumuoa mwanamke hayupo katika moyo wangu. Hivyo ni kweli? Hapo kuna ndoa kweli? Si vita hiyo. Sasa binafsi mimi yule mwanamke sitomuoa.
Eti mimi Selina sitamuoa. Hapo mpaka hapo ulipofikia ushanivunjia heshima nikwambie. Kwa nini wewe tulikubaliana vizuri na ulikubali? Kinachokufanya saizi ukatae nini? Unachokataa saizi nini? Sasa nakwambia Selina utamuoa. Utake usitake. Yule Selina wa kwako lazima utamuoa. Wewe huwezi kubadilika ukatufanya si watu wapumbavu.
Shemeji, nimeenda nyumbani kwa Makoba. Siamini nilichokiona. Nimekuta viatu vya mwanamke mlangoni. Nimejaribu kugonga mlango, ni mgumu, unaonekana umefungwa kwa ndani. Hivi ni kwa nini rafiki yako ananifanyia hivyo? Kwa nini rafiki yako ananiumiza kiasi hiki?
Aisee. Shemeji yangu, futa machozi. Huu sio muda wa kulia tena. Mimi nitakusaidia. Sasa hapa ngoja kwanza niende huko huko kwa Makoba nyumbani kwake. Maana yake Makoba hawezi kufanya upuuzi kama wanaofanya. Haiwezekani. Mimi ni rafiki yake kabisa. Na yeye anajua kabisa ni rafiki yangu, afu anafanya vitu vya kijinga kama hivi. Basi kwa mimi ngoja niondoke shemeji.
Mwenzako bado naugulia, naugulia oh. Sufuria la mkaa umeniweka kwa gasi nateketea oh. Mbala mwenzangu umetoweka kizani sina mishumaa oh. Ya Rabbi Mola ninusuru
Jana nyewe wanaume mmepewa makolomeo, lakini wewe kolomeo lako unashindwa kulitumia. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Utakuja kuolewa wewe.
Kwani wewe ni nani? Umetumwa au sio? Na ni mgeni mtaa huu, maana sijawahi kukuona kabisa yani. Nashangaa unapita hapa unaanza, napita hapa unaanza kunifokea fokea, yani bila hata salamu. Unaonekana ni mdada mzuri kabisa. Yaani hivyo jinsi ulivyokuwepo ni tofauti na jinsi maneno yako unavyoongea mdomoni mwako.
Hayakuhusu. Fuata maelekezo niliyokuambia.
Mimi sitishwi kirahisi rahisi kama jinsi unavyofikiria wewe. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Itakiwa uniambie kistaarabu, sio hivyo unavyonifokea. Alafu mwenzako mimi siogopi kufokewa. Si unanielewa vizuri? Kwa tumia hekima yako na busara yako kuongea na mimi. Usinifokee fokee. Si unanielewa wewe? Wewe ni mwanamke tu na mimi ni mwanaume. Tabaki kuwa kama mwanaume. Si unanielewa? Kwa tusifokeane fokeane yani. Mpuuzi nini? Unaanza kuniongelea mambo yako ya ajabu ajabu hapa, mimi nakuangalia tu, si ndio? Makoba, yaani haiwezekani ukawa unafanya vitu vya kipuzipuzi na vya kijinga, mimi nakuangalia tu. Yaani haiwezekani Selina atoka huko anakuja mpaka hapa, anakuta viatu hapa kwa mwanamke, alafu mlango umejifungia kwa ndani na mwanamke mwingine. Eh? Hivi Makoba unafanya vitu vya aina gani hivi? Mtaa mzima watoto wanakuangalia hapa wanapovifanya vitu vya kijinga kijinga. Haya, imagine kwamba Selina ndo anakuja anakaa hapa. Watu wa mtaani wanamfikiriaje Selina? Wanamshusha kabisa nidhamu yake, yaani nidhamu anakuwa hana Selina kwa sababu ya ujinga unaofanya wewe. Eh? Mimi siwezi kukubali upuuzi unaofanya, mimi nikaufumbia macho.
Momo, mimi sio mjinga katika kundi la wajinga, ila mimi ni mwelevu. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, pia nakuheshimu sana, ila kwa hili huwezi kunichagulia njia ya kupita, ila moyo wangu ndio utachagua njia gani sahihi ya kupita. Pia mapenzi sio vita, kila mtu aweze kushika silaha na kuweza kupambana. Selina mimi simpendi, kwa msinilazimishe. Sikiza nikwambie, bora nile mboga za majani sehemu yenye amani kuliko kula nyama sehemu yenye vita. Kwa hilo sitakuwa tayari.
Hivi sasa hivi huu ujinga uliofanya sasa hivi hapa ndo dada yako anausikia kwamba Makoba akafanya hivi. Dada yako anakutegemea, maskini ya Mungu. Yaani anaona kashapata kaka, mmebaki wawili, lakini sasa hivi unavifanya vitu vya kipuuzi puuzi humu mtaani, watu wote wanakuangalia, unajishusha thamani yako Makoba. Mimi nakwambia kama rafiki yako, hawezi kutokea mtu mwingine wa pembeni akaanza kukwambia hichi ninachokwambia mimi. Jaribu kunisikiliza mimi. Sema sawa, mimi naondoka. Lakini iko siku utanikumbuka. Mimi nakwambia ukweli. Nimeenda kwa Makoba, lakini cha ajabu sikukuta mwanamke wala vile viatu. Lakini wakati naenda niko njiani, kuna mwanamke nimekutana naye. Yule mwanamke kaniambia maneno ya ajabu sana. Yaani yule mwanamke alichoniambia kwamba nyinyi ni wanaume mmepewa kolomelo, lakini wewe unashindwa kulitumia vizuri kolomelo lako, utakuja kuolewa wewe. Yaani mimi nitaolewa? Kiukweli imeniumiza sana shemeji. Yaani sana.
Shemeji, kwani huyu mwanamke yupoje?
Yule mwanamke amevaa ushungi wa damu ya mzee hivi.
Basi huyo mwanamke hata mimi nimekutana naye. Kavaa hivyo hivyo. Unajua kaniambia vitu vya ajabu sana. Kaniambia oh, naonekana niko kwenye majonzi na wewe majonzi yanasababishwa na mahusiano. Kama vipi niachane na wewe mwanaume atanitesa sana kwa sababu hanipendi.
Namuuliza wewe ni nani? Ananiambia oh, muda bado, muda ukifika utanijua tu. Mimi nimeshangaa sana ujue. Huyo mwanamke atakuwa ni mwanamke wa Makoba. Ndio maana Makoba anipendi mimi.
Basi shemeji, ili swala nitakuwa tukae tuanze kwanza kumfuatilia yule mwanamke. Ni mtu wake kabisa Makoba au ni nani yake, ili tujue ukweli kuhusiana na yule mwanamke.
Sawa, tufanye hivyo. Nitafurahi sana nikiujua ukweli.
Basi sawa shemeji yangu, sijali.
Bado upo kwenye msimamo wako ule ule? Sasa kuna watu wananifuatilia. Kuna yule mchumba wako na rafiki yako. Na hizi taarifa zitafika mpaka kwa dada yako. Sasa ukiendelea kusimama katika msimamo wako huo huo, nitakuja kuwaua wote.
Selina amekuja pale nyumbani kwangu kunisimulia kuhusiana alivyoenda kwa Makoba. Amegonga mlango hajafunguliwa. Maana yake Makoba alikuwa na mwanamke ndani. Nikasema hapana, nikasikitika sana. Nikatoka pale ili niende kwa Makoba. Wakati naenda niko njiani nikakutana na mdada. Yule mdada akaniambia maneno ya kashfa sana kwamba wewe ni mtoto wa kiume una kolomelo, vitu vingine unatakiwa vinaniliu uwe na kolomelo, ile kolomelo hujapewa bure. Sio, nikaongea vitu kibao vya kashfa kashfa, mimi nitaolewa. Mimi nikasema hapana, ngoja nimtafute Selina. Nikamtafuta Selina tukakutana. Selina naye ananiambia kwamba yule binti naye akakutana naye. Na kukutana naye kaanza kumhadisia kuhusiana na mahusiano yake ya yeye Selina na Makoba. Nikasema tulichokipanga mimi na Selina pale, tukasema kwamba yule mdada anatakiwa tumchunguze ni nani yake na Makoba, ni mke wake na Makoba au ni nani? Ndio maana nimekuja hapa kukusimulia.
Da. Sasa kama inakuwa hivyo, huyo binti ni nani? Na kwa nini akufate wewe amfate na yule? Sasa nikwambieni kitu. Kama mtasema mumchunguze, mimi niko pamoja na nyinyi. Mtafanya kitu cha maana sana, yani kitakuwa kitu bora sana. Huo uamuzi mliotumia mzuri. Mimi niko pamoja na nyie kwa sababu hatuwezi kujua nini kinaendelea mpaka tufuatilie.
Basi sawa dadangu, mimi tu nifikishe ujumbe. Basi mimi ngoja niondoke.
Sawa.
Haya.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi oh. Mpenzi wangu.
Nakusikiliza
Makoba, hivi ni kwa nini haujali hisia zangu? Hivi unajua ni jinsi gani nateseka juu yako? Kwa nini hutaki kunipa nafasi? Kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kuumia tu. Kwa nini unanichukia Makoba? Hivi unajua ni jinsi gani moyo wangu unauma juu yako? Hivi ni mwanaume wa aina gani usiyetambua kwa mwanamke yupi anayekupenda na mwanamke yupi asiyekupenda? Cha kushangaza zaidi, nimekuja juzi hapa, nimekuta viatu vya mwanamke. Umeamua kuwa na mwanamke mwingine. Kwani kuwa hivyo Makoba? Naomba usinifanyie hivyo. Nakupenda sana Makoba. Jicho langu na moyo wangu vimekuona wewe Makoba. Kwani mimi sijaona wanaume wengine huko nje? Moyo wangu umekuchagua wewe. Usifikie huko. Najisikia vibaya sana.
Selina, leo nataka nikuweke wazi.
Maana mficho malazi kifo mumboa, maana mapenzi sio vita. Nataka nikwambie ukweli, mimi sikupendi. Kwa hiyo hata nikilazimisha haitosaidia chochote, kwa sababu haupo katika moyo wangu kabisa. Ila sister ndio alikuwa na ufosi moyo wangu uweze kukupenda wewe, lakini mimi binafsi moyo wangu haupo kabisa kwako. Sasa sitaki nikuumize na sitaki nikuulize, bora niweze kukuambia ukweli tu. Haupo katika moyo wangu. Tafuta mwanaume mwingine yupo katika moyo wako, lakini sio mimi. Maana ukilazimisha kunipenda unaweza kupata ugonjwa wa moyo bure, kwa sababu sipo kabisa katika moyo wako. Tafuta mwanaume sahihi anaweza kutimiza ndoto zako katika mahusiano yako, lakini sio mimi. Mimi sipo kabisa kwako. Naomba nisamehe kwa hili ninalokuambia. Najua nakuumiza sana, nami sitaki nikuumize. Ndio maana nimefikiria, nimeona niweze kukuambia ukweli.
Kweli nimeamini Makoba. Kuna mwanamke nimekutana naye kaniambia maneno ya kushangaza sana. Ananiambia anajua kinachonitesa, naonekana na mawazo sana, na hayo mawazo yanasababishwa na mapenzi, na nikiendelea kuteseka najisumbua tu. Nimeamini wewe ni mwanamke wako Makoba, lakini nashukuru sana kama umeamua kunikataa, asante sana, lakini Mungu atanilipa kwa yanonifanyia Makoba.
Serena, mimi sikuchukii na pia usinichukie, ila moyo wangu ndio haupo tayari.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani? Au ndiyo hivyo kashanitenda oh, sababu sina kitu masikini oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya oh. Meseji ya ujibu oh. Status unaviwo.
Bimoza, Bimoza, ungechaguliwa mwanaume kukuoa, ungejisikiaje? Kuna mtu unampenda sana, alafu kuna mtu anakuja kuharibu mahusiano yenu, ungejisikiaje? Au kuna mtu haujamkosea alafu anakufuatilia, ungemfanyaje huyo mtu?
Sasa kakaangu, Yaani mimi hapa ninachotaka kukwambia, mimi mwenzako leo ni kuna sehemu nilienda. Sasa ni wakati narudi, kufika njiani tu nikakutana na binti. Huyo binti kusema ukweli kanishangaza. Yaani nimeona maajabu kabisa. Kaongea maneno, alafu maneno yake sasa kajiamini. Yaani kusema ukweli kakaangu nimeshindwa hata kumuelewa. Ndio maana nimeona bora nikuite nikwambie.
Huyo binti yukoje dada unayemzungumzia?
Yaani kaka sijui hata nikuelekezeje. Yaani ukimwangalia kama mweupe mweupe hivi, lakini kama ana macho makubwa, alafu kajifunika mtandio wa damu ya mzee.
Ah, ndio huyo huyo binti ambaye nilikuwa nakuzungumzia sana. Yaani ndio huyo huyo binti ambaye siku ile nimekuja pale nikuhadisia kwamba amekutana na Selina akaanza kumhadisia mahusiano yake. Na akakutana na mimi akaanza kunichimba mikwala na kuniletea maneno ya kashfa sana na kuniambia mimi nitaolewa. Ndio huyo binti ambaye nilikuwa nakuhadisia dadangu.
Sasa atakuwa yeye. Kwa jinsi alivyonisemesha mimi na kujiamini. Yaani hapo umenipa akili, atakuwa yeye. Sasa sikiliza nikwambie kakaangu. Sisi cha kufanya tumfuatilie yule binti mpaka tujue ana mahusiano gani na Makoba. Na je wanapanga nini? Tusiache kaka, hapa ndo pazuri, tumuendelee kufanya nini? Kumfuatilia.
Basi sawa dadangu, haina shida.
Sawa.
Sawa.
Basa, nilikwambia na nikakuelekeza, siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe sio binadamu wa kawaida, lakini bado unaendelea kuniforce, bado unaendelea kunilazimisha, na mimi sikutaki na sikutaki kabisa, na siogopi kwa lolote. Kama ubaya ubwela, fanya chochote, mimi niko tayari, lakini sipo tayari kuwa na wewe.
Aha! Kumbe ulikuwa na nia kunichezea eh? Sasa ngoja nikutangulishe kuzimu. Nimekuja kufuata jibu langu kwa mara ya mwisho, tena kwa amani kabisa. Na kama utanipa majibu yasiyojiridhisha, ulichokiota ndicho kitakachokutokea.
Kwani mimi nimekukosea nini mpaka unataka kuniua? Si nilikwambia mimi sikutaki kwa sababu sio binadamu wa kawaida. Mbona unaning'ang'ania? Mbona unaniforce? Mbona unalazimisha mapenzi? Sikutaki mimi. Maya, nimekuambia sikuhitaji. Sihitaji unilazimishe. Mimi sipo tayari kuwa na wewe.
Mimi nakuhitaji kwa sababu ulinitongoza wewe mwenyewe. Sasa kwa vile umenikataa, ubaya utabaki kuwa ubaya tu.
Alo mama. Dada amedondoka. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Take care. Yakikukuta niite jina langu, popote nitatokea.
Kwa tunafanyaje sasa? Maana hali yake ndo kama hivi.
Nimewasiliana na Makoba anakuja. Kwa hiyo tuwe watulivu.
Mama, tatizo nini?
Si wenyewe hatujui. Ghafla tu ameanguka.
Sawa, nakuja.
Maya. Maya. Maya.
Maya, dadangu kufanya nini? Wakati vita ya mimi na wewe, kwa nini mjumuishe na yeye? Unamhukumu pasipohukumika. Nataka umrudishe dadangu katika hali ya kawaida. Bila hivyo mimi na wewe tutafika pabaya sana. Kwa hili sitoweza kulifumbia macho. Nataka umrudishe dadangu. Hii vita mimi na wewe ndio tutapambana. Sitaki umjumishe dadangu. Haimuhusu.
Wewe hauwezi kushindana na mimi. Sasa chagua moja. Utakubali kuwa na mimi au upo tayari kumpoteza dada yako?
Sikiza nikwambie, sipo tayari.
Kama haupo tayari kuwa na mimi, sawa.
Fanye mpango wa mgonjwa kumpeleka hospitali.
Hapana, tatizo nimelijua.
Umelijua tatizo?
Kama unalijua basi tumsaidie,